Ni kwa nini tunasema ya kwamba swala la kuperform tendo la ndoa ni swala ambalo linaanzia kwenye akili? Ni kwa sababu kwanza, mwanaume ambaye anafanya tendo la ndoa lazima kisaikolojia awe mzima, yani saikolojia yake iwe na afya. Sasa kuna wale wanaume ambao wana anxiety, wana hofu, wana wasiwasi juu ya mambo fulani. Ehe, unakutana na mwanaume ana mwanamke wake alafu let's say ni wale ambao hawajaoa, labda ana mpenzi wake au ni siku ya kwanza kudate na msichana fulani. Sasa mara ya kwanza kuingia kwenye yale mahusiano anakuwa katika kitete, anakuwa na kitete kwamba mimi nitafanyaje yule mdada alivyo mzuri vile nitaweza. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa na anxiety, kuwa na hofu na wasiwasi inamfanya yeye kushindwa kuperform tendo la ndoa vizuri. Kwa hiyo wewe mwanaume, ili pia uwe mzuri kitandani, lazima upstairs uwe vizuri, saikolojia yako iwe vizuri. Hakikisha ubongo wako unakuwa na afya nzuri, unachokula na una mazoezi unayofanya, lakini pia unatakiwa uwe ni mtu ambaye umetulia, mawazo yako yamefocus, ndipo utakapokuwa mwanaume ambaye ni rijali. Asante sana, unaweza ukanifollow hapo, lakini comment, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube Dr. Essence. Asante sana.